Ruto akuje down hata yeye na watoto yake. A peace. Why do you kill children? Si nyinyi mlilelewa na mama? Kwani mlitoka mbinguni? Mlizaliwa? Nyinyi mnaua mtoto na fimbo. Msichana mdogo mnaua na fimbo. Hata uniangalia na macho umetoka kwa mama. I'm in pain for you guys.
Hakuna mwenye alijileta hii nchi, ni mama alimleta.
My grandchild mnamuua bure na mapigo hiyo yenu. Mtapigwa na fimbo hata nyinyi na watoto wenu. Justice for Julie.
Justice for Julie.
Justice for Julie.
Justice for Julie.
Tuue zote.
Justice for Julie.
Justice for Julie.
Justice for Julie. Stop killing us. Stop killing us.
Wewe, tunataka justice. Kasongo mwambie aje, eh?
We want justice for this
Mwambie Kasongo ako na namba yangu atanipigia gidhaa.
We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to Gulf Story Channel. Yo, wadaku, yani hata 2 weeks, 2 weeks hazijaisha, 2 weeks hazijaisha kama bado hatujamaliza justice ya Albert Ojwang, hatujamaliza justice ya Boniface Kariuki, hatujamaliza bado justice kwa wale wenye waliuliwa siku ya Sabasaba. Julia Njoki alikidnapiwa siku ya Sabasaba. Yaani makarao wa Kenya wameanza kushika wanawake, pia wanawake wameanza kukidnapiwa. So according venye huyu shosho wake anaongea, huyu Julia Njoki alitoka kwa nyumba akiwa ako sawa. Wakati alitoka kwa nyumba akiwa ako sawa, sasa akapigiwa ripoti ya kwamba Julia Njoki ako police station Nanyuki. Hako police station Nanyuki. Walikuwa wanataka bond ya 50,000 Kenya shillings. Sasa ndio walikuwa ile harakati ya kutafuta hizo pesa, wakamuua. Huu dem inasemekana ya kwamba Julia wakati alifikishwa pale police station alikuwa hali mahututi. Julia alikuwa amepigwa, alikuwa ameumizwa, akakuja akapelekwa pale. Ni kama alifikishwa pale kwa police station akiwa hana nguvu, alikuwa hana nguvu kabisa. Sasa ndiye akakuja akafanya nini? Akamaliziwa. Kwa sababu guys, according to me, yani according to me venye mimi naona, unaona venye shosho yake Julia anaongea, yani ni kama analaani Mr. President. Mr. President ndiye analaaniwa, analaaniwa pamoja na kizazi kyake. Unajua mzazi wa mtu akianza kukulaani, yani sijui niseme aje wadaku, kwa sababu yo according venye huyu shosho anaongea, analaani Ruto. Ruto ndio the cause of the problem. Ruto ndio the cause of the killer. But Ruto is not a problem. Unaona, unajua Ruto hana shida. Let me tell you guys, Ruto hana shida. Mahali shida inakujia ni kwa hawa cabinet wake wenye ameweka. Mtu tunafaa to blame huyu minister of huyu mkubwa wa polisi Murkomen. Murkomen ndiye anafaa afanye nini? Ndiye anafaa afanye nini? Alaumiwe, kwa sababu yeye ndio mkubwa wa polisi. How comes wanalaumu Ruto na Ruto sio yeye mwenye ameua? Si Ruto ameua. In fact these things zinapata Ruto akiwa innocent, lakini cabinet wake hawa secretary, hawa watu wenye amewaeka kwa mamlaka hawa ndio wale wabaya. Guys, you remember the day Murkomen alisema ati ukikutana na mwananchi yeyote, mtu ambaye anaandamana, waue, polisi waue. Na wale polisi walisikiza mkubwa wao, ambapo kwamba hawa mapolisi walikuwa wanaua hao watu wananchi. Unajua pia hao wenyewe hawajioni maisha yako.
Polisi saya ananunua chakula, sio kama ile wakati yenye Ruto alikuwa nani, not Ruto, Uhunye Kibaki, polisi walikuwa wanakula chakula ya kambi, polisi wanakula tuna, marago ya mkebe, mananasi ya mkebe, maembe ya mkebe, ndengu za mkebe, kila kitu zilikuwanga za mkebe, mpaka samaki, mpaka nyama. Walikuwa nakula hizo vitu za free wakiwa na nani? Wakiwa na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta wakati tu ametoka, Ruto akaingia, miaka ngapi amemaliza? 2 fucking good years. Sahi polisi wanaambiwa wajisimamie na hiyo salary, wanakatwa mshahara, wanafika kwa nyumba na payslip. Payslip inasoma 70,000, lakini wakifika kwa nyumba kuna 15K. Hizi tax ndogo ndogo zimekatwa, o KRA PIN, o sijui NSSF, o sijui NHIF, sijui ulikuwa na madeni, sijui ulikuwa na nini. Badala wao wakae kitu kimoja kama sisi, tuungane pamoja ili tuweze kuangamiza hii ufisadi na uuaji ambao umejaa nchini Kenya 254. Wanafanya nini? Wanaua watu, wanaua watu. Boniface Muriuki Kariuki amekufa kwa mikono ya polisi, kwa mikono ya polisi nani? Kwa mikono ya polisi hivi tukiona na macho, si ati ni kitu tuliambiwa. Ya Ojwang tuliambiwa na ya Ojwang tukaelewa. CCTV ilibeba o ikapeleka Mbagathi, ikarudisha sijui wapi, hiyo tulielewa. Lakini Boniface Kariuki ameuliwa kwa mikono ya polisi. Yule jamaa ambaye amemuua anajiita Baraza. He is suffering alone. Hakuna yule mtu ambaye anamsaidia. No Murkomen, no Lagat DIG, no Ruto, no any government. Hana bunduki, hana uniform, hana simu, hana kibeti, yuko pale yatima. Sai anataka usaidizi na amesahau ya kwamba aliua. Unajua hii government yetu, watu wengi wamekuja kukufa hii season ya Ruto. Unye haungepata hizi tabia mbaya mbaya, kwa sababu wale mkubwa wa polisi alikuwa Matiang'i after ametoka kwa Minister of Education. Wakati alikuwa Minister of Education, na kuambia watoto walikuwa amenyoroka, he. Akakuja akamweka Minister of Security kusimamia mapolisi. Hawa mapolisi niambie, haungepata polisi anaua mtu kiholela holela. Haungepata polisi amekaa pale anapiga mtu, no, ungempata wapi? Wapi? Ya nani ya Unye haungepata. I'm telling you, nani Matiang'i alikuwa very strict, Ruto alikuwa very nani, Uhuru alikuwa very very strict. Hii government ya Ruto ndio watu wamekufa. Ukiangalia namba yenye watu wamekufa ni wengi sana, na huwezi kujua huyu Njoki, huyu Julia ni nini amefanywa. Maybe alikidnapiwa, akarepiwa mbele na nyuma, after amemrape wakampiga, after amempiga wakampeleka police station, kumpeleka police station wakammaliza, kwa sababu huu dem alikuwa amejua juu alikuwa akitoka nje atatoka na evidence. Ilikuwa tu atoke na evidence, aseme ni mtu fulani, ni mtu fulani, ni mtu fulani. Season ya Unye haungeona watu wanajiita ma DCI sijui masubaru. Hakuna story ilikuanga ya Subaru. Ati Subaru anaingia anaenda anashika mwanamke ama anashika mwanaume. No. Kenya tunaenda wapi? Kenya tunaenda wapi? Mimi siwezi kusema Ruto is a bad leader. No. Ruto is very very good and strict leader. Where the problem is ni Ruto ni muongo. Ruto wale watu wenye amewaeka mbele ndio wanampea bad advice. But let me tell you Maina, Ruto is very good leader. Actually, Ruto ni leader mzuri kwa malida wote, lakini wale watu wamemzingira ndio watu wabaya. Imagine shosho ya huyu msichana sasa yuko kwa street ni kulia, ni kulia akilaani watu. Sasa halaani hata Minister of Security, analaani Ruto kwa sababu Ruto ndiye anablemiwa. You get it? You get it guys? Ruto ndiye analaumiwa maybe kwa makosa yenye hajafanya ama kwa makosa yenye amefanya. Maybe huyu Ruto ako very innocent, Lakini sasa kwa hiyo uongozi wake ndio unafanya tunamlaumu, kwa sababu uongozi wake si mzuri. Pia sisi tuko huku tunalia, tax imepanda, everything kiko juu. Sasa huyu mtoto 24 years old lady, huyu Gen Z wa 2000, huyu mtoto wa 2000 wanamuulia nini? Mtoto wa 2000. Yaani mpaka polisi wamefika mahali wana kidnap wa mama. We, mi nafikiria polisi wanga wana kidnap wanaume, wana kidnap wa mama. Sasa mama unamkidnap umfanyie nini? Uende umrape mbele na nyuma alafu muue. Yo, yo, zile laana manze, zile laana manze, hatari, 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 hatari. Sina lawyer. Finya notification, tunataka tujue ni nani mwenye alikuwa on duty na ni nani polisi mgani alikuwa pale, ndio huyu demu akakuja akakuwa mkufi. Na vile alikuwa mkufi, ni ripoti gani walipeleka kwao wakisema mtoto amekuwa mkufi? Mnasimama kwa ibada ya mkufi, mnaongea nini? Yo, hatari.